Hehe. Kila moyo unapodunda unadunda kwenye viwanja. Nikukumbushe tu, weka pause, kunywa maji, alafu kumbuka hii haina kipengele, labda uje nacho wewe bosi. Kumbuka kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Ukimaliza hapo sasa, kumbatia kodi ya frequency. Ukumbukwe ni channel namba 1 kwa ubora wa habari za michezo, kujua tetesi za usajili, mahojiano mbalimbali ya wachezaji.
Yaani kuhusu Yanga na Simba huwaga hawa hawasomeki kabisa, na hili swala la kugomea mechi au la kupishana kwenye kauli halijaanza leo. Tunakumbuka ilikuwa Machi 15, Machi 8, nakumbuka vizuri sana Machi 8 ambapo ilitakiwa iwe dabi ya Kariakoo kati ya Yanga na Simba, lakini Simba alikwenda akadai alizuiliwa getini. Baada ya kuzuiliwa akasema sichezi, nimezuiliwa kufanya mazoezi ya mwisho. Na kweli kamati ya masaa 72 ikasema yes blessed, mechi postponed, kwamba mechi haitakuwepo. Young Africans wakauliza kwa nini mechi haipo, kwa nini mnafanya hivi na ni kwa sababu gani? Basi Young Africans walichokifanya wakasema sawa, sisi hatutacheza tena mechi nyingine ya ligi kwa sababu hatujapewa sababu ya hii mechi kughairishwa. Kwa hiyo mtupe sababu turejee tena. Mziki ukaanzia hapo. Young Africans akaweka ngumu, Simba akasema sisi hatuchezi hii ya tarehe 8 ambayo ni kesho. Kweli hawakucheza. Yanga akasema ile mechi ikawa imesogezwa March 15. Young Africans wakasema hatuchezi to the maximum, we don't play at the maximum level, yani hatuchezi kwa herufi kubwa. Wakazua masiara, tarehe 15 inafika, Young Africans hakwenda. Basi bodi ya masaa 72 ikabidi sasa kuwaza na kuwazua, ikaongeza tarehe 23. Simba akasema hatuchezi. Kwa nini tarehe 15 haijachezwa? Kwa hiyo ikawa ni mtafute mtafute. Sasa hii inaweza ikatokea hivi sasa kulingana na namna ambavyo timu zipo. Ikumbuke kwamba Young Africans ana nguvu kwenye upande wake, Simba ana nguvu kwenye upande wake. Haina maana kwamba hao wanabebwa na bodi ya ligi wala TFF, ila kila mmoja anabebwa na misingi yake kama yuko kwenye haki. Ina maana Young Africans akiwa kwenye haki atabebwa kutokana na upande wa haki, Simba akiwa kwenye haki atabebwa kwenye upande wa haki. Ahmed Ally anasema sisi tumesajili wachezaji na tumeacha wachezaji. Tumemwacha Kibu Dennis Prosper ambaye ni bonge moja la mchezaji, tumemleta Luemba ambaye huyu bwana ni balaa. Yes, wanaamini kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kuishusha Young Africans, lakini Young Africans kumbuka, wana booster ile ile haijabadilika, yaani booster ambayo imeshinda mara 6 ndo hiyo hiyo bado wanayo. Na ukiangalia mzee wangu, kazi inaweza inafanya kazi vile vile, yani muda ule ule wakati ule ule. In short ni kwamba Young Africans bado wapo na wachezaji wa kiwango au performance ile ile ambayo wapo nayo. Nadhani wana jambo la kujifunza sana hawa watu hawa Simba Sports Club. Sasa kwenye mchongo huu wa hii mechi bado taarifa zikiwa zinasikika kwamba inawezekana isiwepo. Yaani ndio taarifa zipo hivyo, kwa sababu pakiwa kunaonekana kama vile kuna mwingiliano fulani wa ratiba fulani zikiwa zinaingiliana pale Machi 1. Ikumbuke kwamba hii mechi ya dabi ilitakiwa ichezwe mwezi wa 12, ilitakiwa ichezwe mwezi wa 12, lakini iliahirishwa ikaletwa mpaka mwezi wa 3. Na wote wakakubaliana kwamba mechi sawa, tumekubali iende mpaka huko juu, yani iende mpaka Machi 1. Wakakubaliana na misingi ikaenda. Lakini sasa kuna ule wakati ambao timu moja inatafuta sababu ya kujingatua, ili unajua kuna zile hofu huwa zinatokea. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo kipengele kinapanzia. Mfano kuna swali ambalo hata Simba wanapaswa kujiuliza. Mfano Simba wana ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Stade Malien katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga wana mechi dhidi ya JS Kabylie dhidi pale New Amaan Complex. Lakini unfortunately enough ni kwamba Simba yeye ana mechi katikati anatakiwa aicheze ya ligi kuu dhidi ya TRA ambayo ni leo. Huku Yanga alitakiwa acheze na Mtibwa, lakini Be postponed. Why this? Unakuja kuona kuna sababu ambazo zinatengeneza ile favorite zone ya wananchi kuwa favorite. Of course ni maswali ambayo unapaswa pia kujiuliza kwa nini. Haya, tufanye kigezo kwamba Simba ni kweli ameshatoka kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika makundi, Young Africans bado yuko kwenye time zone, lakini sheria na taratibu zifuatwe, kwa sababu hata Simba naye bado ana haki ya kupambana. Atengeneze tu form yake, atengeneze nini na kufuata ratiba ya kafu kama ambavyo ipo. Kama wanabebana for no reason, inakuwa haina maana kamili kama ambavyo wao wanafikiria. I think ni barua, pengine maombi. Young Africans baada ya hapo aliomba kwamba bwana, sisi tupo na maandalizi, focus yetu bwana ipo kwenye huu mchezo mmoja, please over please just give us one chance to prepare ourselves. Ya, inawezekana ndicho ambacho walikibeba Young Africans kujiokoa na kujitetea kwamba tuna mchezo mmoja mikononi mwetu, tuna mchezo mmoja wa muhimu sana, huu ni wa kitaifa, huu ni wa kibabe, tunaomba mtubebe, tusiucheze hii mechi dhidi ya Mtibwa. Ni kweli inawezekana. Kwa nini Simba sasa hawajaomba wao kwamba ile mechi kwao sasa hivi sio muhimu sana, so tutarajie kwamba wanafungwa au tutarajie namna gani? Kwa sababu wakifungwa napo pia itakuwa ni aibu, bado wanazidi kudidimiza. Wanapaswa washinde tena kwa maandalizi mazuri, hata wakishinda goli 5 kutikisa kiberiti kwamba we come to derby of Kariakoo. Huu inakuwa ni ujumbe pia, kwa sababu ujumbe bado upo kwamba Young Africans wajue kwamba wanaenda kukutana na timu ya namna gani. Simba wakipuuzia wanatengeneza Yanga kujiamini na kuja confident kusema kwamba tunapambana na Yanga, tunaenda kumpasua over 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 the over. Kwa ni kitu ambacho pia kinawezekana kwenye mechanism zote za utendaji. Kwa Young Africans wanakuwa na mazingira yote ya kujiamini kwamba they can perform and they can win and they can do like they need. Yaani kila kitu wanaamini kwamba wanaweza kukifanya mbele ya Simba na wakatoboa. So Simba Sports Club, haya mazingira ni yeye ndiyo ambaye anayatengeneza, kwa maana ya kutoogopwa, kwa maana ya kutengenezewa form ya kwamba yani yeye muda wowote anapatikana na muda wote anachapika. Hiyo pia inakuwa sio zoni nzuri kwenye utengenezaji wa kikosi, lakini pia kwenye uboreshaji wa timu yako mwenyewe, kwa sababu kufungwa na Yanga always, hii pia inauma, inaleta jambo ambalo linakuwa sio zuri kwenye utekelezaji wa mpango kazi na mkakati wa timu ambayo imedidimia. Kwa hiyo dabi ya Kariakoo italeta majibu ambayo watu wengi wanaweza wasiyaelewe, lakini ndo hivyo ikaja ikatoka na athari kubwa sana mbele ya watu. Na kwa nini ije na athari? Ndicho ambacho wanapaswa kujiuliza, wanapaswa kukikamatia na kukizingatia sana kwamba kwa nini itokee kwenu tu na kwa nini mfungwe, kwa nini mnyanyaswe, kwa nini mpigwe? Yani unajua kuna ile kujiuliza maswali mengi na majibu mengi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wanapaswa pia kuwa nacho makini Simba Sports Club, kwa sababu Young Africans wao wapo ready kwamba wanaamini dabi ipo na watapambana na wata fresh, lakini sasa preparation, maandalizi na ule mtikisiko kwamba unaonesha kwamba yes we are active than you think, we need to fight with you and we can beat you. That is ndicho ambacho wanapaswa kukifanya. Dabi si haijawahi kuwa nyepesi hata siku moja, ila tu inakujaga na matokeo ya ajabu kuwahi kutokea, ambapo Young Africans ni timu yote ameibeba dabi, yani imekuwa ni ya kwake. Always, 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 always derby was for Young Africans, not for Simba Sports Club. So it is danger for Simba.